Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Kufuatia riba zinazotolewa na taasisi za kifedha, Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameziagiza benki zote nchini kupitia umoja wao kuhakikisha kuwa wanapunguza riba kutoka 9% hadi kufikia 5% kwa wakopaji ili kuwasaidia wakopaji waweze kukopa na kurejesha mikopo hiyo kwa wakati na kukuza uchumi wao. Dr. Mpango ametoa kauli hiyo akiwa jijini Mwanza wakati akizindua wiki ya huduma za kifedha ambayo kitaifa imefanyika jijini Mwanza. Akizindua wiki ya maonyesho ya huduma za kifedha, Dr. Mpango amezitaka taasisi za kifedha kupunguza riba za mikopo wanayoitoa ili wakopaji waweze kunufaika na mikopo hiyo. Kwa upande wake, gavana wa Benki Kuu Florens Luoga amesema ili kukuza uchumi ni muhimu kwa sekta ya fedha kushirikiana na sekta binafsi ambazo hazitegemei vyanzo vya fedha kutoka serikalini, huku Florence akiwataka wananchi kuwa wavumilivu kwani kuna taratibu za kibenki zinazofanywa ili kutoa mikopo yenye riba nafuu.
Serikali inafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa moja, uchumi wetu unakuwa, na ili kukuza uchumi wetu ni muhimu kuhakikisha kuwa sekta hii ya fedha inaelekeza nguvu zake katika kusimamia maeneo muhimu ambayo sio lazima na sio rahisi kwa serikali kuyafikia. Kwa mfano, ukuaji wa sekta binafsi huo hauwezi ukategemea vyanzo vya fedha kutoka serikalini. Kwa hiyo ni muhimu sekta yetu ya fedha ihimili ukuaji wa sekta binafsi, ukuaji wa sekta ya kilimo ambayo ndio muhimili mkubwa na ndio mwajiri wa zaidi ya 90% ya wananchi wetu, wakiwa wakulima, wakiwa wazalishaji wadogo wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo. Hawa wote wanahitaji kuhudumiwa na sekta ya fedha. Kuna vitu ambavyo vinarekebishwa bado ili kuhakikisha kuwa riba zinashuka. Wakati mwingine riba zimekuwa zikishuka taratibu kwa sababu ya hofu mbalimbali, lakini serikali imechukua hatua kadhaa kuhakikisha kuwa hofu hizo ambazo zimesababisha kuonekana kuna wasiwasi wa kuwa na riski kubwa zinaendelea kuondolewa. Kwa mfano, hatua ambazo serikali imechukua kuhakikisha kuwa vitambulisho vya taifa vinatolewa kwa wananchi wote ni moja ya nyenzo muhimu ya kuhakikisha kuwa mabenki yanaweza kukopesha watu ambao wanajulikana, na sio rahisi kwa mtu kupotea mara baada ya kuchukua mkopo.
Na napenda nitaje maeneo machache ambayo naamini ni vyema mkayazingatia. Riba ya mikopo ya wastani wa 16% bado ni mzigo kwa Watanzania walio wengi kuweza kuimudu. Serikali imekuwa ikitoa rai hii kwa muda mrefu sana, lakini mwitikio wa mabenki bado ni mdogo mno kuweza kuvutia wananchi walio wengi wa kipato cha chini na kati kuweza kukopa na kurejesha mikopo. Sasa nyinyi kama mnakopeshwa kwa 3%, kwa nini wote mmeganda kukopesha wakulima kwa kiwango cha 9%? Kwa nini hamrudi hata 5%? Kwa mkajitafakari. Lakini pia ninawataka mkatazame upya masharti ya mikopo, ikiwemo dhamana ya mali zisizohamishika, kwa kuwa ni kikwazo kwa wajasiriamali wetu. Hivi kweli hakuna mbadala? Kwenye lile banda lile la akina mama wameeleza baadhi ya mila zetu ambazo bado hazifai. Akina mama hawamiliki nyumba, ni wachache sana. Sasa unapomdai haki ya nyumba anafanyaje?
Kwa hiyo hebu angalieni uwezekano wa kutumia historia nzuri ya wakopaji. Mwangalieni credit scores kutoka Credit Reference Bureau kama dhamana. Kwa hiyo ninazitaka taasisi za fedha mje na mbinu mpya na bunifu, creative interventions za namna ya kufikia soko hili kubwa la vijana wetu. Na kwa upande wa credit cards, tozo za benki au mawakala wao bado ni mzigo na zinakwamisha watalii kununua vitu vyetu kwa wingi na hivyo kuikosesha mapato serikali na watoa huduma mbalimbali. Mabenki na taasisi zote za fedha, tusibweteke na ukuaji wa amana wa 13% tulioupata katika kipindi cha mwaka 2020-2021. Kama nchi tumefanya kazi nzuri ambapo matumizi ya huduma jumuishi za kifedha kwa njia ya simu za mkononi imeendelea kuongezeka kufikia akaunti milioni 33.1 mwaka 2021 kutoka akaunti milioni 30.3 mwaka 2020. Na katika kipindi hicho miamala ya huduma za fedha kwa njia ya simu za mkononi ilikuwa na thamani ya shilingi trilioni 9.2 mwaka 2021 na shilingi trilioni 11.1 mwaka 2020. Napenda niwasisitize Benki Kuu ya Tanzania na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, muhakikishe watoa huduma wanaheshimu sheria ya kumlinda mtumiaji. Na sisi wote ni mashahidi, riba au gharama zinazotozwa na baadhi ya watoa huduma kutokana na mikopo ya muda mfupi ya fedha au muda wa maongezi ni kubwa mno, 30% mpaka 100%. Lakini pia wananchi waelezwe makato yao kabla hawajaamua kuchukua hiyo mikopo.